Kera watu ambao wanafuata mkondo tofauti. Kwa hiyo nisingependa kuzungumzia sana masuala ya last weekend, lakini niseme neno moja tu. Mimi nahudhuria karibu show zote zinazofanyika hapa Dar es Salaam. Sijawahi, okay. Sauti yangu iko chini. Last weekend nilishangilia sana. Niwaombe Watanzania tuendelee kuunga mkono vilivyo vyetu na tuendelee kuunga mkono watu au vijana wapya wanaoibuka. Zuchu, mamangu Hadija, Mungu akuweke. Nilikuwa nawaambia rafiki zangu pale, naangalia performance ya huyu mtoto, simjui vizuri Zuchu, lakini nikimwangalia anavyoperform tu na anavyoongea tu, ni mtoto aliyepata malezi bora ya wazazi wake. Mamangu Hadija, nakushukuru sana. Na ili watoto kama hawa waendelee kupata malezi bora, mamangu Hadija, sisi wote Waswahili, ni vyema mtoto kama huyu, na mimi niko single. Hey, shekhe, kwa nini Nasibu, si bora mnipe mimi, kwa sababu katoka kwenye malezi ya mama Hadija, apate malezi ya mtu ambaye atamlea katika maadili, atafanya mziki wake kwa ruksa, lakini tutamlea katika maadili yetu ya kimji na nini na nini. Lakini la mwisho niwaambie ndugu zangu, salamu leo umepiga sana vitu. Niwaambie ndugu zangu, WCB, nataka nikiri hadharani, mnatufanya sisi tujisikie fahari kupita kwenu. Achana na Nasibu. Hebu angalia performance ile ya Mbosso. Yaani mimi wa kutunza milioni 7 hapa kwa dakika 5. Milioni 7, 7, 7. Guys, sio mchezo jamani. Nasibu walau rudisha 3. 3, 4 baki nazo. Baki nazo nyie. Angalia performance ya Rayvanny. Naamini hamtashuka. Ni ngumu ku maintain. Pambaneni, bakini hapo hapo. Lakini la mwisho nawaambia kwamba kabla ya mwaka huu kuisha, natoa nyimbo na mimi na nitamshirikisha Zuchu. Asanteni sana. Simba oye! Bila kutaja Simba hapa, mimi bila Simba nothing. Simba oye! Ukinuna chukua kitanzi jipige hapa, kafilie mbali.
Kizazi sana. Naona Haji Manara anajipigia promo right now. Tupo na mkali wa R&B Juma Jux, naye atatupa comments zake juu ya performance za Zuchu ambazo kazifanya hapa kwenye stage, especially zile za R&B, kwa sababu huyu ni mkali wa R&B. Jux, so far umeionaje performance ya Zuchu?
Yeah. Kiukweli mimi nimeenjoy sana. Sijawahi kumuona Zuchu akiimba live na hajawahi kuonekana akiimba live. Anaimba sana, vocal yake ni iko vile vile kama tunavyoisikia kwenye redio, tunavyosikia nini, so nadhani yuko sehemu sahihi sana pia. Watu wanajua lebo ya WCB ni lebo ambayo inafanya vizuri, sio Tanzania, ni Afrika nzima. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yuko kwenye mikono sahihi. Mwenyezi Mungu tu amsimamie. Unajua wanawake pia wana changamoto nyingi sana, na kwa bahati nzuri Zuchu kaja kwenye industry. Tuna wasichana wavumbufu sana kwenye industry yetu. Wasichana wengine hadi wanaacha muziki sasa hivi, wanakuwa hawafanyi muziki tena. Kwa hiyo kama Zuchu kuwepo, tunawahitaji wengine waje zaidi. Timu nzima ya WCB nawapongeza sana. Show ya leo ni nzuri sana. Kila msanii anatamani apate platform kama hii. Mimi albamu yangu ya pili nimeshaimaliza na nilikuwa nategemea kuitoa mwisho wa mwaka huu baada ya The Love Album, lakini Nitaisimamisha. Ningependa pia kufanya nyimbo nyingine na Zuchu kwenye albamu yangu.
Wow, ya kizazi sana hiyo.
Yeah. Bwana, mimi nashukuru sana, asanteni sana. Thank you.